Bwana moyoni mwetu. Unastahili Bwana, unastahili, unastahili. Sio wimbo ulikuja, mwambie tu Bwana ni asante kwa niaba ya mtumishi wa Mungu Evangelist Benson. Mwambie Bwana ni asante kwa matendo yako jioni ya leo.
Katika jina la Yesu, fungua kinywa chako, mwambie Bwana, kwa niaba ya mtumishi wako Baba, tusema ni asante katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, pokea utukufu wote jioni ya leo in the mighty name of Jesus. Baba, tumekuja kusema ni asante, ni kwa sababu ya mtumishi wako Baba.
Be patient with us for 2 minutes and then we'll be done. Amen. Kwa hivyo nataka kukaribisha Evangelist Macharia akuje atuletee injili ya Bwana.
Jeni, karibu kwanza usalimie watu kidogo, tuombe pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nafurahi kuwa hapa kufurahia yale ambayo Bwana ametendea ndugu wetu, na tunashukuru pamoja. Mungu awabariki.
Haleluya, Bwana asifiwe. Yesu agocwo. Naitwa Sheila Charles. Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Nafurahia wema na fadhili za Bwana, na Mungu abariki tunapoendelea. Hebu tuombe kwa ajili ya neno. Mtakatifu mwenye nguvu na uwezo, twasema ni asanti kwa ajili ya neema yako ambayo inatutosha. Wakati huu tunapolisikiza neno, tuomba unene na mioyo yetu, mawazo yetu, nafsi zetu, na ili kila mmoja akabarikiwe kadri ulivyo na mapenzi yako. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Hili ni ombi la imani twaomba katika jina la Baba, la Mwana na Mtakatifu, twaomba na kuamini. Tupigie Bwana Yesu makofi.
Makofi mazuri kwa Yesu. Amen. Tutasoma katika kitabu cha Jeremiah 30 verse 19 ambayo inasema hivi: tena kwao itasikiwa shukurani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache, tena nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaanza na ibada hii ya kumshukuru Bwana. Tunaposema thanksgiving na tunaposema kumshukuru Bwana, we are showing our gratitude to God. Tunamwambia Mungu ni asante kwa sababu ya yale ametenda. Thanksgiving means praising God, kumpa Bwana sifa zote kwa sababu ya matendo yake, yale ametendea family ya Mr. na Mrs. Benson. Tuko na moyo wa kumwambia Bwana asante. Nilikuwa nakumbuka the first time Benson alipoingia college, nikaangalia nyuma, ilikuwa miaka 20 iliyopita, wakati tulikuwa tu vijana pale Ndarugu, na akawa ana moyo wa kwenda kusoma. Nakumbuka fundraising ya kwanza tulifanyia kwake kwa kanyumba ka single room kenye alikuwa anaishi, ndio aingie Berea Theological College 20 years ago. Kwa hiyo tukiwa hapa sisi na pamoja na wengine, najua tuko na sifa kwa Mungu kwa sababu ya kila hatua ambayo ameelekeza hii familia. Namba 2, tunaposema kumshukuru Bwana tunaitoa kama sadaka. Nashukuru Bwana kwa sababu ya mwombezi. Is an offering of thanks to God. Tunaichukua, hatuchukui kama ni kawaida wapendwa, tunaichukua kama sadaka, dhabihu ambayo Mungu anahitaji tuwe nayo. Maandiko inasema katika Psalms 100 verse 4, enter his gates with thanksgiving. Tunataka kuingia katika malango haya ya ndugu yetu anapoanza hatua hii na anapoenda katika kiwango chingine, tunaichukua kama password kwamba Mungu tunakushukuru, tunakupa sifa kwa sababu hii hatua, it may be a humble beginning, lakini tuna imani kwamba inaenda mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. When we talk about thanksgiving, It is worship by the presentation of songs of thanksgiving and praise that exalt the mighty wonders of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Jeremiah 12 mstari wa 10 na 27 inasema ni Nehemia, sorry. Nehemiah, the book of Nehemiah 7, 12 verses 27. 12 27. Bible yangu inasema kwamba basi walipoweka wakfu ukuta wa Yerusalemu, wakatafuta Walawi katika mahali pao pote, ili kuwaleta Yerusalemu wapate kufanya wakfu pamoja na furaha na kwa kushukuru, kwa shukurani na kwa kuimba na kama matoazi, vinanda na vinubi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio tumeanza ibada hii na sifa, tukaanza ibada hii na kumshukuru Bwana tukiwa na furaha, kwa sababu tuko kwa ibada ya kumwambia Mungu ni asante. Bible inasema nini katika Psalms 26, Psalms 26 verses 26 verses 7 inasema hivi: ili niitangaze sauti ya kushukuru na kuzisimulia kazi zako za ajabu. Ibada hii ya shukurani tumekuja kusimulia vile Mungu ametembea pamoja na hii familia na pamoja na sisi katika vitengo tofauti, tukimwambia maajabu yako Mungu yamekuwa ya ajabu, mambo makubwa, tunasimulia kazi zako za ajabu. Ni katika tu ibada kama hii ya kumshukuru Bwana. It refers to shout of jubilation and thanksgiving. Inakuwa ni ibada ya kupasa sauti. Psalms 42 verses 4 to 5 nasema kwamba nayakumbuka hayo nikiweka wazi nafsi yangu ndani yangu, jinsi nilivyokuwa nikienda na mkutano na kuwaongoza nyumbani kwa Mungu kwa sauti ya furaha na kusifu mkutano wa sikukuu. Number 5, nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Safari haijakuwa rahisi, lakini mtumishi wa Bwana anasema nafsi yangu kwa nini kuinama? Tumekuja hapa wapendwa, ni kusema tutazidi kumtumainia Bwana, tutazidi kutazamia huyo Bwana na tutazidi kumsifu huyo Mungu kwa sababu ni Mungu. Ningependa pia kwa dakika 5 ama 6 niangalie pia chapter 1 verse 13 inasema hivi. Inasema, lakini ndugu zangu, sipendi msiwe na habari ya kuwa mara nyingi nalikusudia kuja kwenu nikazuiliwa hata sasa, ili nipate kuwa na matunda kwenu ninyi pia, kama nilivyo nayo katika mataifa mengine. Tumekuja hapa ili namba 2, kusiwe na kizuizi chochote kinaweza zuia ndugu yetu kwenda kuhudumu. Praise the name of the Lord. Ndio unaona Romans, ndio Jerusalem ilikuwa ndani yake, na mara nyingi hata Paulo akienda kuwahubiria hawa wapendwa, alikuwa anaomba chakula, pesa ya kwenda kuwasaidia, kwa sababu wale waliokuwa the saints, wateule waliosimama na ukweli na imani kwa Mungu wao, walinyimwa nafasi kama ni za kikazi, wakanyimwa nafasi za mambo mazuri katika nchi ya Rumi. Lakini Paulo anasema kwamba ninakusudia kuja
To the Greeks and to the barbarians, both to the wise and to the unwise.
Tumekuja ili ndugu huyo anaitwa Benson
Mwaura, Benson Kahura Samuel,
aende Paulo anasema kwamba ako na deni ya Wagiriki na Wababalians na pia wenye hekima na wasio na hekima. That's why we are here. Ili kile Mungu ameweka ndani yake kisiwe cha kupotelea, lakini kiwe cha kufikia hawa ambao Mungu amechagua leo aende akawafikie. Paulo alikuwa anatia bidii sana, anasema I am a debtor, niko na deni yenu. Nataka niwaambie kwamba mwito ni deni ambao uko ndani ya huyu ndugu, na tunaomba Mungu leo ndio tumekuja pamoja kama kanisa kwa baraka sana, in the spiritual blessing. Now what you can reciprocate with what you have been giving to us and what you're going to give those people, we are also going to give you material blessings. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaweza kusindikisha ndugu yetu na kumwambia kwa sababu ya hiyo injili ambayo umetilia mkazo miaka nenda rudi, tunakupea na sisi baraka hizi, the material blessing. Ndio unapohubiri nasi we have come to partner with our brother, ili injili ikiendelea kufaulu, nasi Mungu aendelee kututoa zile viwango ametuacha. Ndio ndugu yetu akirudi tena, nasi pia tutakuwa na wimbo mpya wa kusema Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. The saints believers in Jerusalem walikuwa katika hali ngumu sana, lakini kupitia mimi na wewe Yerusalem, watumishi wa Bwana waliendelea kuhubiri. Nasi tunasema Benson, through your spiritual blessing ambazo umekuwa ukitubariki na ukiwa pamoja nasi, pia nasi jioni ya leo tukipewa nafasi tutafanya kitu kinaitwa material blessing, kwa sababu kwa hii ama nyingine ushawahi kuza maisha yetu. Si tusimame tuombe. Hakuna Mungu kama wewe.
Ngiugaga ũguo nona andũ nĩmokire o ũguo. We thank God mwĩkire wega nĩ gũka na Ngai nĩ akũmũrathima. Now kuna watu wanaangalia masaa sana na wameniomba ruhusa, wanataka kwenda mahali, lakini I'm the master of ceremony, na kwa hivyo kuna wale nitapea ruhusa, kuna wale sitapea kulingana na vile nitajaji. Na sasa kuna wale nimeona nihurumie niwapee ruhusa, lakini kama sijawakupa ruhusa ya kutoka, msitoke, kwa sababu we are not going to have presentations. Nitaita tu two groups ambao walikuwa wamejiomba, and then from there tutakuwa tumemaliza ibada, lakini nisemee kwa sababu leo ilikuwa siku yao, singeweza kuwakataza. Kwa hivyo naomba chairman akaribie, aseme jambo alafu pia.
Bwana Yesu asifiwe. PCMM nawaona watu wa Maroon, kujeni hapa haraka haraka tumalize ndio twende mahali tunangojewa tafadhali. Tafadhali, tafadhali kujeni haraka haraka. Benson, karibia na your wife. Yes, watu wa Maroon wote wakuja, hata kama hauna Maroon kuja. Tumalize ndio twende mahali tunangojewa. As they come, Benson amekuwa member wetu, he is a full member. Ni Maroon Commando. Kwa hivyo ni member wetu na ndio timu kubwa sana imekuja. Brother Mukere, hata wewe uko Maroon, ukuje. Na he has been one of us, amekuwa msaada njema na mfanye kazi ya Bwana. Mwingine yote ambaye alikuwa na kitu nawe ikatana.
Iwe huku niko na watu wananifahamu. Nimekuwa mama wa hii church kutoka wakati evangelist anasema tulikuwa katika youth. Mimi ni spiritual daughter wa evangelist. Alinihubiria akiwa secondary 26 years ago, you can imagine. And sahi mpaka sahi he is still my dad. Na najua pia ako na watoto wengine wa kiroho. Bwana asifiwe. No ũngĩigua ũrĩndĩ agĩthiĩ wega. Today I'm very happy. Ndĩrenda kũina nĩ ũndũ wa time. I'm a gospel singer. I'll sing from Psalm 116. Na pia kule kwetu Ngorika, nilipo join youth, wakati niliokoka, alikuwa chairman wa, aliweza kutuunganisha.
Kama vijana wa AIC, YCK, hivyo tulikuwa sisi wote pamoja na tunashukuru Mungu. Pia amekuwa pia mzazi wa watu wengine, wamekuwa evangelists, wengine wachungaji. Kama leo nimetumwa na salamu za Reverend wa AIC, anaitwa Reverend Mwaniki. Niko na salamu za elder anaitwa Martha. Hao ndio nilipata wakiwa na Wandori na wakanilea. Kwa hivyo niko na shukurani kwa Mungu. Kwa sababu ya wakati nitaimba tu chorus na kifungu kimoja from Psalms 116. Ati nĩkĩ ingĩgũthukĩra nĩ tondũ wa wega ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire, no njoire gĩkombe kĩa ũhonokio thathaiye rĩtwa rĩaku Ngai. Haya, nĩngũina nĩgetha njoke heane kĩheo ngũkĩte nakĩo from our brothers and sisters. Nĩkĩ ingĩgũthukĩra tondũ wa wega waku ũrĩa we ũnjĩkĩire, nĩ gĩkombe nguoya kĩa ũhonokio waku, thathaiye rĩtwa rĩaku. Nĩ wega, nĩ thengio amũkĩra ũgoci. Nĩ wega, nĩ thengio amũkĩra ũgoci. Ũndutĩte kũraya ũkandehe hakuhĩ, nĩgetha ngũkenagie ũgĩũka ũkĩhonokia, nĩgetha nguona muoyo wa tene na tene. Nĩ wega, nĩ thengio amũkĩra ũgoci. Nĩ wega, nĩ thengio amũkĩra ũgoci. Hizo stanza zingine ukienda YouTube usearch Sarah Githire utaweza kusikiliza huo wimbo na utakuwa wa baraka pia katika maisha yako. Nilikuwa nimekuja na my sister Beatrice, pia tumekuwa na yeye katika youth. Ningemuuliza tu kwa sababu hatutapata nafasi ingine juu ya time, tupatie our mom and dad zawadi ambayo tuko nayo. Kuja nayo. Dad, ukienda kule juu mlimani.
Bwana Yesu asifiwe. Hadi 2000 nikakuja Nakuru, nikakaa kidogo tukiwa na kina Mash, tukiwa pale youth, nikatoka nikaenda kusoma Berea, nikatoka Berea nikakuja hapa 2008, nikahudumu hapa, nikatoka hapa 2012 nikaingia Rockbridge. Rockbridge ndio nimetoka, sasa naelekea ACK Nyahururu Diocese. Sio imetosha? Sio ushuhuda umetosha? Ni kwa neema, ni kwa neema na utukufu kwa nani? Utukufu kwa Mungu. Na Bwana atubariki. Amen. Mke wangu anapotusalimia, familia yote ikuja hapa nifanye introduction katika jina la Yesu. Na Bwana awabariki. Family mkuja hapa wote katika jina la Yesu.
Bwana atukuzwe. Jioni ya leo nimeokoka. Yesu Kristo Bwana.
Na Miriam my wife here na kijana wetu, na tuko wazima na Bwana amezidi kutendea mema. Benson, tumetoka mbali, tuikarete hamwe uyuthini, tumefanya mambo mengi, na kwa hivyo akiwa na jambo kama hili, hakika tunafurahi na tunashukuru, na kukuombea baraka za Mungu akuongoze, akulinde na neema yake ikuongoze katika jina la Yesu. Kitabu cha 2 Timothy chapter 4 and verse 1 and 2 inasema hivi: in the presence, this is my church too. Uthikiririe wega. This is my church.
To you. Na nĩ ũkũigua harĩa ndĩraria ngiuma. In the presence of God and of Jesus Christ, who will judge the living and the dead, and in the view of his appearing in his kingdom, I give you this charge. Preach the word. Mutuge amen. Be prepared in season and out of season. Correct, rebuke, encourage with great patience and careful instruction. That is your portion, and the grace of God is sufficient for you. Miriam, tafadhali salimia kanisa.
Bwana asifiwe. Tugetĩkio kwa Jesu aheo goci ndakena nĩ kũmuona. Naitwa Miriam Jenga, nimeokoka, Yesu ni Bwana. From me is to wish Benson all the best. Ngai amũtongorie. Tungatĩrai Ngai. May the favor of God be upon you. Ngai amũrathime.
Karibu, karibu hapa.
Wega, tuthiĩte wega na nĩtũkũgoca Mwathani nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. We thank God for this far and at that juncture nataka kukaribisha all those brands, those companies that Benson alikuwa anawapea neno. We had Uma, hawa walikuwa washaongea. Kwa hivyo hizo kampuni zingine Benson alikuwa anawapea neno wakuja hapa mbele. Na nĩtwĩrirwo Benson nĩ arahunjagia, we have already been given the testimony about him. Therefore, we don't need to say much. Nĩtũkwĩrĩtwo koguo mũtikuga maũndũ maingĩ, lakini karibuni nyinyi wote.
Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa.
Ũnjĩkĩire. Jesũ nĩathirĩire gĩthithi gĩaku, Jesũ nĩathirĩire gĩthithi gĩaku, ũtugi waku ũkamũrĩkĩra ngoro yakwa, ũkahotithia ũmũthĩ kũrũgama. Ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku, ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku, no njoire gĩkombe kĩa ũhonokio, ngahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire.
Bwana Yesu asifiwe. Kama vile mmesikia, sisi tunaitwa Grace Fellowship na tunafurahia sana kuwa hapa siku ya leo kwa sababu ya Evangelist Benson na familia yake. Benson amekuwa our chairman for many years na ni juzi tu aliretire akatuachia sisi tuendelee, na hivyo basi tumekuja kushikilia mmoja wetu ambaye ameongoza kikundi hiki kwa muda mrefu. We are very many, we are over 40 or so people ambao tumeungana kwa sababu ya social purposes kwa utukufu wa jina la Bwana. Kwa hivyo tumekuja kumsupport na kumtakia kila laheri. Sisi tunajua kile ambacho our brother ako nacho na tunajua mahala ambapo ameenda, ataenda kuwahudumia watu wa Mungu vizuri, kwa sababu kama ameweza hata kutuongoza hata sisi, hata wale pande ile ingine wamepata baraka kubwa ya Mungu. We know what he carries, we respect him and we send him with our greetings. Tunamtuma aende akawahudumia wale watu na baraka za Mungu na neema ya Mungu. We are very proud ya kwamba mmoja wetu Mungu amemuita katika sehemu hiyo. Congratulations our brother on behalf of this small fellowship. May God bless you over there. We will miss you, we will visit you, we will pray with you. Tutakuwa pamoja nawe kabisa katika kila kazi ambayo utaenda kuifanya. Asante. Nitamwalika our treasurer Steve aweze kupeana kile ambacho kama Grace Fellowship.
So next ni kuna watu wanaitwa Grace Fellowship. Grace Fellowship, they want to sing. Na kwa hivyo tukikuja hapa watu wa Grace, tutigũtinda tũkĩaria no rwĩmbo nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa mathiĩte. Na nĩtwakena nĩguo be patient with us, msitoke. Grace Fellowship, they have a song, they just want to come and sing. Tunajua Benson. Na Benson amekuwa mmoja wa Grace Fellowship, amekuwa akituongoza vizuri. He has been a chairman wa Grace Fellowship.
Pale ndani kuhubiri Yesu Kristo. Na pia nataka kumshukuru our branch manager Bwana George Okelo, amekuwa msaada kwetu sana, maana yeye anatufungulia mlango ili wachungaji kama hawa watupe neno, kwa sababu kuna wengi baadhi yetu hatuendi makanisani Jumapili, kila saa tuko kazini, lakini kupitia Pastor Benson wengi wetu tumebadilika kwa sababu ya mwito wa Yesu Kristo. Na pia nataka kumshukuru mama wetu Lucy, yeye amekuwa ni HR mkimtazama, ametupa nafasi pia ili ya kwamba wachungaji waje katika duka la Woolworths kuleta injili ya Yesu Kristo. Basi Pastor Benson wakiwa na mama Susan, hakika wametujenga, wamekuwa msaada mkubwa kwa watu wa Woolworths. Hata tajiri wetu anatambua Yesu ambaye tunamuita ana uwezo. Sasa wewe nami, kama unakaa kando, utamuita Yesu namna gani? Ndio ndiposa tumekuja hapa tuwakilishe jamii ya Woolworths tukisema ni asante kwa mchungaji Benson kwa sababu amefungua mlango, ametupa ufunguo ya baraka ili wewe nami tuweze kupata baraka. Sema amen. Maanake katika duka la Woolworths hatungemjua Yesu, lakini kwa sababu ya sauti ya Yesu kupitia mchungaji huyu ametujenga, amejenga wafanyikazi wengi ndani ya duka la Woolworths. Na sisi tuko na furaha tele kuona ya kwamba Pastor Benson anaondoka apeleke injili kwingine, ndiposa branch manager akasema niongoze timu hii, mjue ya kwamba tuko pamoja nanyi. Ya mwisho, nilipokuwa nimeketi pale, nilisikia waimbaji wakisema wimbo ambao nimetembea. Hiyo wimbo, huyu mzee ametufundisha hiyo wimbo. Niliposikia Nilisikia sauti yangu ikivunjika furaha, alafu nikasikia ingine kwa Kikuyu, nikasema sasa hapa nitafanya namna gani? Ndio nikaanza kupata yule mama polepole ili nisipotee. Nikajua ya kwamba huyu mzee ametujenga kwa nyimbo za kiroho ndani ya duka la Walmart. Na mimi bila kupoteza wakati, sitaki kuwapatia mambo mengi, nataka nitauliza tu kitu kimoja, kwa sababu nikitoka hapa nitaambiaje manager wangu? Manake huyu akiondoka, ni nani atakayesimama katika mguu wake? Lazima niambie manager ya kwamba Pastor Benson atatupatia mtu mmoja ili afanye nini? Atunze zile kondoo ziko pale, zile zikapotea. Si iko mzuri? Kwa hivyo ukitupatia, na nimesema hivyo kwa sababu HR ako hapa nasikia. Akinipinga sasa itakuwa namna gani? Si lazima aweke muhuri, kwa sababu akitoka nani atabaki pale? Lazima tupate mtu mmoja atoke katika kanisa hili aje pale afanye nini? Atuhubirie ili tusipotee. Si ni kweli? Alafu kuna kitu kingine nimeambiwa hapa, angalia mwenzako alafu smile. Hiyo kitu imenifurahisha kwa sababu ni mwito wetu katika duka la wapi? La Walmart. Alafu saa zingine tunaongeanga biashara, si ni kweli? Pale duka la Walmart tuko na supermarket ni mzuri sana, na yule atakayekuja pale anunue sofa set tutampa discount mzuri, na yule atakuja kesho afanye shopping aulize tu Wycliffe wako wapi, tutampa zawadi watu 10. Nani atakuja? Si mtakuja? Asanteni sana. Wacha nimlete madam wetu, mama ambaye inaheshimu, dada ambaye ametunza sisi tukang'ara, tumpe makofi kidogo.
Kanisa, Bwana apewe utukufu. Hallelujah to Almighty God. Bwana apewe utukufu. Tuna shukurani za kipekee kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya wema na fadhili na neema kubwa alijalia mtumishi Benson. Personally tumekuwa na muda wa hapa na pamoja na tumenena mengi ya ufalme. Sitaki kuchukua muda mrefu, nataka kusema Bwana ni mwaminifu. Na kuna jambo moja tu ningesema kwako na mimi na kwake. Sisi wengi huwa tunafanya kazi, unalima unagojea kuvuna mwisho wa mwaka ama mwisho wa miezi 3, si ndio? Mwanabiashara anagojea kufanya biashara end month ama mwisho wa mwaka, si ndio? There is stock take, si ndio? Everywhere there is stock take. Unapochukua hisia, kampuni nyingi ukiona umepata faida, naonaga wajiri wamepeleka watu Mombasa, unaona team building, mwingine anaambiwa ni retreat, si ndio? Mwingine anapewa promotion. I want to tell you, God in his vineyard, he has done stock take for Benson. And that is why after stock take, he has analyzed, Benson, you need to expound and to move ahead. Kwetu na sisi, Bwana akifanya stock take yako ama yangu, atanipromote ama atanifanya nini? Kwa sababu tukienda team building, analysis ikifanywa, hata tunapeana gift wote za December, kuna mwenye anaambia last time ulichukua 7000 performance, discipline imekuwa chini, kwa hivyo gift wote inaenda chini. My prayer is all of us to desire Bwana anapofanya stock take wherever we are, and especially kwa ufalme wa Mungu, tukue watu wa
Kati tawapa kwanza dada yetu mmoja sema jina, alafu wakae, tutabaki watu wawili, alafu tuongee kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. I'm Julian Musa, Auma staff. Pastor is alikuwa pastor wetu. Tumebarikiwa sana.
Praise God, Church. Kwa majina naitwa Wilson Gesho wa Kava. Pastor Benson amekuwa akituletea huduma pale ya kumjua Mungu, Workplace Fellowship kwa muda mrefu. Tumekuwa na yeye for more than 10 years. Twashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambaye amefungua, ataenda kupeleka injili far and wide. So we thank God for each and everything that has done in our life. Tukiwa kama Walmart team, twashukuru Mungu.
Zaidi.
Haleluya, Bwana asifiwe. Majina yangu ni Moshiri Peter, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Pastor Benson amekuwa mchungaji wetu pale Woolmart Central na tunashukuru Mungu kuona kwamba amepandishwa ngazi nyingine. Kwa hivyo tunamwish well hata wakati anaenda.
Nataka kuchukua nafasi hii kwanza kusema asante sana kwa sababu Benson amekuwa mchungaji katika duka la Woolmart Central vile wenzangu wamesema. Mimi mwenyewe binafsi